Wakazi wa kata ya Puni katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga wameomba waendelee kupatiwa zaidi elimu kuhusiana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto ili waweze kukomesha matukio ya ukatili katika maeneo yao. Wananchi hao wametoa ushauri huo katika mdahalo maalum ambao umeandaliwa na shirika la Green Community Initiative GCI la mkoani Shinyanga linalotekeleza mradi wa Tuwalinde unaofadhiliwa na mfuko wa wanawake Tanzania WFT. Ya majadiliano ya wananchi hao katika mjadala ambao umefanyika kwenye kijiji cha Puni.
Kwa majina naitwa Jumane Juke Nshululu, ni mkazi wa Puni, kitongoji cha Dodoma. Moja kwa moja naenda kuzungumzia swala ambalo mjadala wetu unaendelea kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukasitisha swala hili la ukatili. Na tunapozungumzia ukatili, nadhani tunaelewa maana yake nini. Ukatili ni kitu chochote ambapo kipo utaratibu nje ya utaratibu wa sheria na kinaweza kikamwasili mtu psychologically hata kiafya vile. Sasa bila kupoteza muda, moja kwa moja nitaenda kwenye swali ambalo limeulizwa, tufanye nini ili kuzuia ukatili. Kitu cha muhimu ni elimu. Nadhani tumepewa elimu watu wote tuliopo hapa, sisi tuwe chachu kwa wengine. Wewe yawezekana ulikuwa unasikia tu ukatili, hujui nini maana ya ukatili na kitendo gani ambacho kinaonyesha ukatili ukiwa ukijui. Lakini tunashukuru wawezeshaji wetu wametuelimisha vya kutosha, tumeelewa nini maana ya ukatili na tufanye nini ili tuweze kuzuia ukatili.
Kwa jina naitwa Damson Fofu, mkazi wa Puni. Kwa utaratibu uliopo sasa hivi kama ulivyosema, ni kweli kabisa ukatili huu upo, tena ni mpana zaidi, ukizingatia kwamba elimu iliyopo sasa hivi ni ndogo kwa watu. Sasa kwa kutumia njia hizi nafikiri tunaweza tukafaulu. Kwa upande wa wanafunzi, tuwahimize tukae pamoja kwenye makundi kama haya, tupeane elimu ili ije wasaidie hawa watoto, kwa sababu hawa watoto tunavyojua wanapopata elimu ndio wanakuja kutusaidia sisi na taifa zima pia.
Naitwa Nonga Shija Ganai. Cha msingi cha kufanyika pale ni elimu tolewe kwa pande, kwa wazazi au kwa sababu elimu ndio inayoonekana kwamba bado wananchi tunalisi ile elimu ya mila na desturi. Sana sana ngazi ya chini kabisa vijijini, kitongoji, ili tutambue kwamba kumbe na mtoto ana haki zake za msingi, ana haki labda ya kwenda kucheza, ana haki ya kusoma, ana haki ya kulala pazuri, ana haki ya kutibiwa.
Pamoja na ombi la wananchi hao, hapa wanapewa ushauri wa hatua za kuchukua pale wanapotendewa vitendo vyovyote vya ukatili.
Kwa hiyo jamani, tuwafichue hao watu wanaofanya ukatili. Lakini ninyi wa mama, ninyi wanawake, zungumzeni, toeni sauti. Lakini tunashukuru kwa sababu hamwezi ninyi wa mama mara nyingi hamwezi mkavumilia mambo. Lazima ukisikia jambo lazima utalisema tu. Lakini pia upande wa baba, hata sisi tufichue. Tunafanyiwa ukatili mkubwa, lakini ubaya wetu tunayaweka hapa moyoni, hatusemi. Inawezekana umefanyiwa ukatili na mama usiku, si ndio? Lakini asubuhi utaweza kumwambia rafiki yako? Huwezi. Au kwenye mjadala mmekutana wa mama, wa baba pale mnazungumza, unaweza ukasema. Kwa hiyo wamama, jaribuni kuzungumza, toa taarifa. Unapofanywa ukatili, toa taarifa kwa kiongozi. Tuna wenye viti wa vitongoji, tuna makamanda, tuna wajumbe wa serikali wapo. Lakini tumerahisishiwa, kuna namba hizo hapo kupiga bure.
Kwa jina naitwa Emmanuel Andre Maziku na ni mkazi wa Nyashimbi. Swala zima la ukatili, mimi naweza nikasema kwamba ukiona jambo lile linatendeka katika jamii, ni vizuri kutoa taarifa kwenye mamlaka husika, kama vile kwenye uongozi, ili ya kwamba hili swala la ukatili isiendelee kuwepo. Maana utakaponyamaza kimya, then matokeo yake ni mabaya. Ni vizuri kutoa kwenye vyombo vya serikali kama vile serikali ya kijiji na vyombo vinavyohusika.
Je, ushauri upi kwa watoto ili waweze kukua na maadili mema? Wasikilize wakazi cha Puni wakitoa maoni yao.
Sisi sote ni binadamu, inatakiwa tuwe na usawa wa kila mmoja katika haki yake, pasipo kunyanyasika mtoto wala Mwanamke, tuwe katika level moja. Lakini sasa wazazi hatuwafundishi vile, na maana tunafanya mambo yetu ambayo ya msingi hampendezi hata Mungu. Inatakiwa tuwafundishe vizuri kama sisi tunavyowafundisha humo kanisani, tunawafundisha vizuri, then wakirudi nyumbani sasa wawe na mapokeo mazuri.
Wanakaa kimakundi na watoto na baba na mama, ndo wanakuwa salama kiroho, kwa sababu mkikaa familia nzima mnaongea mambo ya familia huku mnacheka, mnakuwa salama.
Sababu tumeona kwamba katika jamii zetu tunawapeleka kuchunga ng'ombe, hawaendi shule, wanapigwa na wanapigwa na ndugu zao ambao ni wa karibu. Wakati mwingine hata baba anampiga mtoto mpaka anamsababishia ulemavu. Sasa kwa hicho kitendo moja kwa moja kinaashiria kwamba mtoto hayupo salama. Naenda kwa upande wa pili kwa wanawake. Nadhani moja kwa moja sie majibu tunao, lakini mimi kama mimi nasema kwamba wanawake hawapo salama. Wanatumikia sana kichapo. Baba anaenda kutembea lakini mwanamke anaenda shamba. Sasa hiyo moja kwa moja inaashiria ni kitendo ambacho kipo tofauti na hali ya kiubinadamu. Sasa kutokana na hivyo, mimi kama mimi nahitimisha kwa kusema kwamba watoto na wanawake katika jamii yangu hawapo salama. Nini kifanyike basi ili tuwaweke salama hao makundi ambayo tunazungumzia la watoto na wanawake? Kitu ambacho ni cha msingi sana nadhani ni elimu. Elimu ndo kinamkomboa mtu atoke katika hali mbaya.
Kuhusu wanaume na wanawake wenye tabia ya kuwanyanyasa na kuwafanyia ukatili wenza wao sambamba na watoto, wananchi hao wanashauri.
Kwa jina naitwa Daudi Malale, ni mwenyekiti kitongoji Bugenhe. Tena niliposikia hii ndio nikafurahia. Ila vikubwa tungewaalika wengi na wakina baba ndio tunalowanyanyasa sana wanawake, kwa sababu tumefurahia mno kwenda kwenye ba au kwenda kutafuta wanawake. Tunauza chakula chetu kumsahau wa nyumbani. Tuwe tunapata elimu sana kama hii, kwa sababu wakina baba tumekuwa ndio wakorofi kwanza kuwanyanyasa wanawake, lakini kifikia sehemu ya kulima au njaa ndio unamsumbua kwenda kulima, au anakunywa uji au anashinda njaa. Lakini ukiivisha chakula ndio wewe unauza chakula kupeleka kwa wanawake, unamsahau mke wako. Tunawanyanyasa kweli. Na watoto wetu wengine tusiwaweke machungani, kwa sababu sisi wakina baba wengine tunabagua huyu mchungaji tu, hawa wachungaji wa ng'ombe zangu, wakati elimu ndio nzuri, ni ufunguo wa maisha. Mtoto ukiweka kuchunga hata kusaidia kitu chochote. Naomba wale wakina baba wao wanachukuliwa hatua za kisheria, wafanya ubaguzi kuacha kumpeleka mtoto shuleni, na wakina baba wanaomaliza chakula kumnyanyasa mke wako kuja kumpiga huko akiuza chakula kwa nguvu, anamnyanyasa mke wako kupeleka kwa wanawake ovyo ovyo kwenye mabaa, lazima wachukuliwe sheria.
Hao kina mama wenzangu wanaowanyanyasa waume zao, nawaambia kwamba hiyo tabia waache, wasiendelee tena, kwa sababu wanawakatili waume zao. Hata kama sio ukatili wa kuacha kumpikia au kumpelekea maji ya kuoga, na ukatili mwingine upo zaidi wa ndani. Labda mwanaume anakuambia tufanye kitendo, unakataa. Huo pia ni ukatili. Na washauri kina mama wenzangu, hiyo tabia msifanye tena.
Nini maoni ya wananchi wa kijiji cha Puni kuhusiana na utekelezaji wa mradi wa kupiga vita vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto unaotekelezwa katika halmashauri yao?
Nimeshukuru mno kwa ubunifu mradi huu kwa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tena naomba mradi huu uendelee. Tena naomba mpaka hata kwenye eneo letu utukute, kwa sababu utapunguza maadili ya ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Nashukuru sana. Tena naomba huu mradi uendelee.
Nashukuru katika huu mradi unasababisha sisi jamii zetu katika maeneo yetu tuwe sawa na jamii zetu katika nyumbani au kijiji kizima.
Kwa upande wao, watoto nao wamepata fursa ya kutoa ushauri wao, huku ikishauriwa umuhimu wa shule kujengwa karibu na vijiji ili kuwanusuru watoto wa kike.
Jina naitwa Rehema Kendi, natokea kijiji cha Bugala. Ushauri wangu kwa wazazi, naomba watoto wasiwakataze kwenda shule, walee vizuri, wasiwanyime chakula, mavazi, wasipige.
Mimi nawashauri wasifanye hivyo, maana nasoma ili nifikie malengo yangu, naweza kuwa nikawa mwalimu.
Kwa majina naitwa Naomi Mbuja. Kwa ushauri wangu na washauri wasitunyanyase, wasitubague, wasitunyime nguo, watuachie tusome ili tufikie malengo yetu.
Umbali wa shule ni mojawapo ya mtoto wa kike kupata mimba na kushawishika kitendo ambacho hajakifikiria. Kwa hiyo naiomba serikali ifanye kujenga mashule karibu na vijiji, sio kujenga shule vichakani au mbali na kijiji. Ninachoomba hicho serikali itusaidie.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.